One SK News.
Kwanza ni washukuru sana TFC kwa kuongozana na Mheshimiwa Waziri kuja kutukabidhi mbolea kwa ajili ya wakulima wa tumbaku mwaka 2024 2025. Kumekuwa na kilio cha muda mrefu wananchi wa wilaya ya Chunya na hata mkoa wa Songwe, ukienda kule Mkwajuni wanalima pia tumbaku, wakiwa wanalalamikia swala zima la ruzuku ya mbolea ya tumbaku kwa maana ya NPK na kadhalika. Sasa Rais Dr. Samia huwa anawajibu wananchi kwa vitendo na sio kwa maneno. Tumeshuhudia hapa Mheshimiwa Rais Dr. Samia amevunja ukimya ndani ya jiji la Mbeya kwa kutuletea magari zaidi ya 2030 yanakuja hapa ndani ya mkoa wa Mbeya, na mpaka hivi sasa zaidi ya magari 100 na yameshaingia ndani ya mkoa wa Mbeya, na hapo nje kuna magari zaidi ya 21 yanaendelea kushusha mbolea kwa ajili ya wakulima wa tumbaku mwaka 2024 2025, na ni mbolea ya ruzuku, ambapo wananchi wanaolima zao la tumbaku wamekuwa wakilalamikia miaka mingi kwamba kwa nini wao wasiguswe kwenye mbolea ya ruzuku. Mheshimiwa Rais wetu amewajibu kwa vitendo kwa kuwaletea mbolea ya kutosha, mnaiona inashushwa ndani ya mkoa wa Mbeya. Na mimi nichukue nafasi hii nimshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mbolea ya ruzuku takriban zaidi ya tani 100,000. Mimi niseme tu kwamba sisi tunasema kwamba tunakwenda kumjibu Mheshimiwa Rais kwa kuzalisha tani zaidi ya 30,000 za tumbaku msimu ujao wa kilimo. Na mpaka hivi sasa tunavyozungumza tumetoka kwenye tani 8,000 tukaja 16,000, sasa hivi tuko 24,000. Dhamira yetu safari tunakwenda tani 32,000 mpaka 40,000 za zao la tumbaku ndani ya mkoa wetu wa Mbeya na mkoa pia wa Songwe, kwa sababu chama kikuu kinachotumika ni chama cha CHUTCU kilichoko Chunya mkoani Mbeya. Lakini sambamba na hilo, niwaombe sasa viongozi wote wa vyama vya msingi, chama kikuu sasa kuja kuchukua hii mbolea kwa kasi kubwa ili tuweze kuongeza uzalishaji wa kasi kabisa wa zao la tumbaku. Na Mheshimiwa Rais dhamira yake ni kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania wanaondokana na lindi la umaskini, na ndio maana tunashuhudia mambo makubwa. Nichukue nafasi hii niwashukuru sana na kuwapongeza sana Mheshimiwa Waziri Hussein Bashe na wasaidizi wake Mheshimiwa Silinde. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa ya kushirikiana kuhakikisha kwamba wanaifikisha mbolea ndani ya mkoa wa Mbeya, na mimi nampongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa kweli wa Tunduma, naye yuko hapa, tunashirikiana naye kwa karibu. Niseme tu kwamba tuendelee kushirikiana kwa pamoja, viongozi wako committed na wamekuja Mbeya na tunakabidhiana mbolea leo hii, na mimi nakiri kupokea mbolea ya kutosha ndani ya jiji la Mbeya, ndani ya mkoa wa Mbeya kwa ujumla. Kwa kweli Mheshimiwa Rais kafanya makubwa ndani ya Mbeya na tutamlipa imani mwaka 2025. Mpaka hivi sasa ninavyozungumza tayari utaratibu wa kupeleka mbolea maeneo ya kwenye vyama vya msingi Rualaje, Lupa, Tingatinga, ukienda kwenye vyama vyote, ukienda Mkwajuni kupitia chama kikuu cha CHUTCU, tumejipanga vizuri sana ambapo kwamba tutapeleka mbolea kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa, kuhakikisha kwamba mkulima wa tumbaku ndani ya mkoa wa Mbeya na wenzetu wale wa Songwe, kwa sababu kuna vyama viko kule, inafika kwa wakati na tayari imeshafika ndani ya mkoa wa Mbeya na mbolea inazidi kushuka. Kwa hiyo kwa kweli huu mwaka ni mwaka wa neema chini ya serikali ya awamu ya sita, Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita, ambaye anafanya mambo yake kwa vitendo na sio kwa maneno.
Leo tuko hapa Mbeya kupokea shehena ya mbolea kama ambavyo mnavyoziona hapa nyuma za NPK. Tani za awamu ya kwanza 61,000 na kuna gari kama 2,000 zinaendelea kushusha hii mbolea, na mpaka sasa gari ambazo zinakuwa zinakuja zimeshatangulia gari 100 karibu na 70. Kitu kikubwa ambacho niwahakikishia Tanzania, haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye alituambia kwamba tuhakikishe katika mwaka unaokuja mbolea za aina zote za mazao yote zinafika kabla ya msimu wa mvua kuanza. Kwa Mheshimiwa Rais ni kwamba maelekezo yake sisi tumeshayatimiza, na mimi nimekuja hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wangu Comrade Hussein Bashe ambaye ndo amenituma nije nipokee mbolea hizi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na kuwaambia Watanzania mbolea sasa imeanza kuingia, hususani wakulima wa mazao ya tumbaku.
Hii mnavyoiona, na mimi hapa niko hapa na mkuu wa mkoa wa Mbeya, nimekuja kumkabidhi kwa sababu ghala hili liko ndani ya mkoa wake, kuhakikisha moja, usalama wa mbolea hizi, lakini pili, kuhakikisha mbolea hizi zinawafikia wakulima, kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na ndio watekelezaji wakuu wa sera ya kilimo katika ngazi ya serikali za mitaa. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, yale maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliyonituma Mheshimiwa Waziri wangu ya kuja kukukabidhi hizi mbolea, na wewe mwenyewe unaona magari yakiwa yameshusha, naomba sasa nikukabidhi rasmi, na wewe mwenyewe utasema kama unakiri kupokea mzigo huu kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kwa ajili ya utekelezaji na usambazaji kwa wakulima, vyama vya ushirika na wafanyabiashara wakati ambao wanafanya biashara ya mbolea.
Kwa msimu huu serikali iliagiza kampuni ya mbolea Tanzania TFC iweze kuagiza mbolea za tumbaku kwa wakulima wote wa Tanzania. Jumla ya mbolea ambazo zitatumika kwa msimu huu ni tani 130,000, na leo hii hapa mkoani Mbeya kwenye ghala la TFC Iyunga, eneo la Iyunga, tumeanza kupokea mbolea za aina ya NPK ambazo ni sehemu ya zile mbolea tani 130,000, na leo tumeanza kupokea tani 61,000 za NPK 10 18 24. Imekuwa ni siku ya furaha, zoezi linaendelea na mbolea hii tumeiagiza kutoka nchini Zambia, na kwa namna hiyo tumeweza kutekeleza agizo la serikali, na naomba nichukue nafasi hii kumpongeza Mama Samia Suluhu, lakini pia niweze kupongeza uongozi mzima wa wizara, ambapo leo hii tuko na Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye ni mmoja kati ya waliotuagiza kufanya swala hili.
One SK News.